Kipindi hewani ni Ushuhuda. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Leo tuna ushuhuda mkubwa wa binti ambaye niliweza kumtembelea, naye ameweza kutusimulia ushuhuda wake, mkasa wake ambao unahusu mjomba wake. Kuna vitu alivyovifanya vikubwa tu ambavyo viliweza kumletea shida sana maishani. Kwa hiyo leo tutakuwa na ushuhuda huo. Hebu tukamsikilize binti huyu katika ushuhuda kama ambavyo niliweza kumtembelea. Uanze kwa kujitambulisha, alafu moja kwa moja tutaenda kwenye ushuhuda wako. Karibu sana.
Kwa majina yanaitwa Levina Emmanuel, ni mkazi wa Mwanza. Ni mzaliwa wa Mwanza, nimeishi Mwanza ila nilikuwa naishi kwa Dar es Salaam kwa mjomba wangu.
Haya, karibu sana. Sasa utueleze kuhusiana na huo ushuhuda wako.
Asante, mjomba alikuja kunichukua Mwanza kwamba nikaishi kwake, ilikuwa 2014. Nikaenda kukaa kwake pale. Nimeishi huo mwaka wa 2014, nakumbuka baada ya miezi 6 mjomba alitaka kunisomesha. Akaniambia unataka kusoma? Nikamwambia ndio, nataka kusoma. Akaniambia unapendelea kitu gani? Nikamwambia napenda nursing. Akakubali. Akaniambia basi utaanza, tusubiri kwanza 2015 nijipange vizuri, utaanza kusoma. Nikakubali. Nikaendelea kuishi pale pale. Ila sasa 2014 nakumbuka ile baada ya miezi 6 nilianza kuumwa kichwa, tumbo, kichwa na tumbo. Nikienda hospitali unakuta hamna malaria. Ile hali ilinichukua muda mrefu sana, ila nikazoea na baridi. Nikazoea tu, nikaona kitu cha kawaida. Kichwa kikianza kuuma kikitulia basi, ile hali ya tumbo ikitulia basi. Ila mara nyingi mjomba alianza kuniambia mimi nakupenda, nataka usome, uwe vizuri, maisha yako yakae vizuri. Nikamwambia sawa, ukinisomesha mimi sitaacha kusoma, nitajitahidi. Kadi ya hivyo hivyo kuna siku moja mjomba alinitamkia kwamba ila mimi nakupenda, kati ya watoto wenzako wote mimi naona wewe ni mzuri, alafu wewe yani una kama una nyota yako nzuri. Nikaambia sawa mjomba, lakini sasa unanipenda kivipi? Nilimuuliza. Baada ya kumuuliza vile, akasema nataka tufanye mapenzi na wewe, au ikiwezekana nikuoe, ila wa nyumbani hawatajua, huku na kusomesha ili maisha yako niyatengeneze vizuri. Ile hali mimi niliichukulia ya kawaida kwa sababu alikuwa akiniambia huku tunacheka, labda tunapiga tu story vizuri, nikaona labda ni utani fulani. Nikamwambia haiwezekani.
Na maana mjomba yeye alikuwa bado hajaoa ama
Alikuwa ameoa na tulikuwa tunaishi na anti mke wake hapo hapo nyumbani na mdogo wake na anti.
na watoto wanao?
Na watoto na ila wadogo wadogo. Baada ya hapo kadi niliendelea tukaa pale 2015 ilikuwa ni mwezi wa 12 mwishoni, tunaelekea kula mwaka mpya. Nikaja nyumbani, akaniambia basi nenda nyumbani kaandae vyeti vyako uje uanze nini shule. Akanipandisha gari, lakini siku ananipeleka Ubungo sasa akaniambia na mimi nataka nipande gari naenda na shida Nzega. Tukawa tumepanda wote tukaja. Ile tuko njiani, kwa sababu magari yanayotoka Dar kuja Mwanza huwa hayapendi kuwasha taa kama usiku ukiingia. Inakuwepo giza, labda mfike mpaka kwenye vituo ndo taa zinawashwa. Ghafla mjomba akavua, alivovua akaniambia shika, nikamkatalia. Alivyonikatalia
Na mlikuwa mmekaa upande gani wa gari? Mko mbele, nyuma, katikati?
tuko nyuma.
Nyuma kabisa.
Sio nyuma kabisa, yani tuko karibu na tuseme katikati.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 5. Saa 5 za usiku. Basi katika kusumbuana hivyo akanishika mkono, ikabidi nikaushika, akaniambia uchezee. Nikaa sitaki, lakini amenishika mkono, akanichezeshea pale. Alipofika Nzega yeye akashuka. Akaniambia kabla hajashuka akaniambia yani nimefurahi sana, hapa kilichobaki ni kidogo sana. Alafu mimi nakwambia yani tutatajirika, yani wewe nikubalie tu tugusane hata kidogo, utapata hela, yani utasoma vizuri. Alivyoshuka mimi nikaendelea safari kuja nyumbani. Nimefika nyumbani, lakini hiyo hali ya kichwa ilikuwa bado tu na tumbo hivyo hivyo. Nikafika nyumbani, sikuwahi kumwambia mama wala ndugu yangu yoyote kuhusiana kwamba mjomba ameniambia hivi na hivi.
Nikaa nimemaliza, katuma hela, nikafuatilia vyeti, nikamwambia tayari, nikaa nimerudi da. Niliporudi da sasa tukafuatilia chuo, tukapata. Tulipopata chuo, sasa ikaa nyumbani pale, labda ukimwomba hela yangu, naomba hela ya kufulia nguo, akikupa hela hivi, ana kama mtu anaiongelea, maana anakuambia yani hii kabla ya ameishika yeye mkononi. Yani nakwambia tutapata hela ukikubali tu tufanye. Yani nikikugusa tu yani utashangaa. Utakuwa na hela katika maisha yako utasahau. Wewe nikubalia. Nikamwambia sawa anko, lakini unajua wewe ni mjomba wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe si umeamua kunisomesha, nisomeshe tu. Akimaliza kusema hivyo anakugeia ile hela. Ukishaichukua basi. Nimeanza chuo nikaanza chuo mwezi wa kwanza, anakupeleka kwenye pikipiki zikani vurugu, anakushikashika, unashuka pale unaingia shuleni na ada akalipa vizuri. Nakumbuka kuna siku moja alinipeleka chuo kunifikisha, kaenda kwenye nyumba za wageni. Nilipofika amenishusha kwenye pikipiki hivi, naona jengo, akasoma nyumba za wageni. Teremka nikamwambia vipi mjomba, mbona hizi ni nyumba za wageni? Akasema unaogopa nini sasa, si uje tu, mimi nishakwambia, yani nataka tu tugusane tu hivyo kidogo basi, kubali tu, unachoogopa ni nini sasa, wala hamna ndugu yako atakaye kumbuka. Akani kama mtu ananitukania hata kwenye familia kwamba unaona nyumbani kwenu hamna chochote, kubali wewe ndio wafanikishe. Nikawa mimi nimeshuka, nilivyoshuka yeye kashashuka ameshaingia, nikamwambia basi mimi narudi nyumbani. Alinipeleka, ilikuwa sehemu ya uficho, kana kwamba hata mazingira yamenichanganya, hata njia ya kurudi nyumbani. Nikamwambia basi kama unaamua nipotee basi. Akasema, akatoka ndani mle, akanifuata. Nikawa sasa nimeshaanza mimi kutembea, akanifuata akanishika mkono. Akaniambia umekataa? Nikamwambia ndio. Akanipandisha pikipiki akanipeleka chuo. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sasa ile hali mpaka usiku anti labda yupo vyumba vilikuwa vya nje. Kila mtu anaingia kwa anti, labda amelala huko anaingia ndani, labda unasoma anakushikashika. Yani ananisumbua. Nikamwambia anko, sasa nitasomaje kama unanisumbua hivi? Niache bora nimalize kusoma. Haya mengine tutaangalia. Akawa anakataa, mimi nataka. Nikashindwa sasa, nikabidi labda nikamwambia labda nimwambie mama. Akasema usifanye hivyo, mimi nakutengenezea maisha yako ya kesho. Siku ambayo ile ambayo kuna siku moja akaingia ndani, alinikuta nimelala asubuhi, ananiamsha, wewe mbona umechelewa chuoni? Nikamwambia sawa yangu, umeingia mpaka ndani, mimi nimelala. Alafu unaniamsha, ananiambia amka. Nikamwambia nitaamkaje sasa anko, wewe uko hapo na unaniona kabisa nimelala, basi toka. Akawa anifanyia sasa ishara haongei, sababu anti alikuwa tayari ameshaamka. Ananiambia amka, ananifuata mpaka kitandani. Nikamwambia, nikamfanyia na mimi ishara nitapiga makelele anti asikie. Akatoka nje. Hicho kitendo kiliniuma sana. Nilipoenda chuo nikajiuliza haya ni maisha gani? Nasoma sawa, nasomeshwa na mjomba vizuri, lakini kwa nini nakosa amani? Ya kwamba japo ananisomesha, nikirudi nyumbani ananisumbua, akikuleta chuoni njiani ananisumbua. Basi nilivyoona vile, afu labda nikiwa natokea naumwa kichwa, naambia anko ila naumwa kichwa, ananiambia wewe hali tu ya Dar es Salaam hiyo labda imekukataa, lakini hamna, kanya anakuletea dawa. Kimwambia tumbo, afu yani alikuwa kama anaipuzia ile hali. Basi na mimi ilikuwa imeshachukua muda mwaka, nikaona tu kawaida. Ile siku nimeenda chuoni, nikaenda pale chuoni, nikaenda kwa mkuu wa chuo, nikamwambia mimi nataka kuacha kusoma. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia yule anko aliyeniletaga chuo anataka kunifanyia, ananitaka kimapenzi, lakini na mimi nimeshindwa. Akaniambia sawa, ngoja mimi nitaongea naye kama mwanaume mwenzangu, nitajaribu jinsi ya kusaidia. Na hapo nilikuwa natafuta labda msaada kidogo, anko akiongea naye niendelee na shule, atafanyaje? Atapunguza ule usumbufu. Basi nikarudi nyumbani kweli, usiku ikalia simu. Tupo pale nyumbani hapo hapo, akapiga akaambia, mbona mkwe wako huko akiwa chuoni anawaza sana, kuna nini? Anko akajibu, hamna kitu, mbona yuko vizuri, kama uhitaji nampa tu vizuri. Akasema hebu kaa naye umwambie huku hayupo vizuri, anaonekana ni mtu wa mawazo. Basi simu ikakata. Anko akasemaje, wewe Kule chuoni umemwambiaje mwalimu? Nikamwambia hamna anko, mimi sijamwambia. Mbona ukienda chuo unakuwa unawaza hivyo? Nikamwambia hapana, ila kuna siku moja darasani mwalimu nilikuwa nimesinzia, akaniambia kwa nini umelala? Nikamwambia kichwa kinaniuma. Akaniuliza hujaonyesha dalili yoyote? Nikamwambia hapana, kwa sijaonyesha, ila mimi kuna hicho tu unavyonisumbua wewe, kuna muda mwingine nikiwa darasani nakuwa nawaza sana. Akaniambia hayo ni mambo madogo tu, wewe achana nayo. Sasa kinachokuogopesha ni nini? Wewe soma alafu na mimi nijali, tufanikishe maisha yetu. Sasa katika chuoni huko tulikuwa tunacheza wasichana nini? Tuseme kama kiisa fulani. Nikatafakari sasa hela nitatoa wapi nirudi nyumbani tu, kama ndo usumbufu wa mjomba huyu hamna, siwezi, kama ni kusoma bora niache. Basi nikaenda tena chuoni nikaongea na wasichana wenzangu, nikamwambia jamani, mimi naomba zamu yangu mnipe hela. Bahati nzuri wakanikubalia, nikapewa hela. Ilikuwa ni shilingi 50,000. Nikachukua hela. Nilivyochukua hela nimepanga sasa niondoke tu hapa kwa anko nitoroke. Na kaka akaniambiaje, ehe, yani usumbufu ulizidi, ila mimi mwenyewe kadi usumbufu ulizidi sikutaka mjomba kumuonyesha kwamba namkatalia au namkubalia. Nilijitahidi sana kumficha asije akanigundua lile. Akaniambia lini sasa anko? Nikamwambia anko, subiri weekend tutatoka. Na ilifikia mahala hiyo wiki ambayo nimepanga kwamba niondoke, nakumbuka alitaka kumsafirisha mke wake kwamba amrudishe kwao. Akaja na mimi kuniambia mimi nataka huyu aondoke ili tubaki mimi na wewe tufanye vizuri mambo yetu. Nikamwambia sasa wewe unafikia tu ambapo unamfukuza mke wako. Kisa ni mimi, wewe kaa naye tu mke wako. Nikajiuliza sasa akisafirisha na mimi nibaki peke yangu, si kweli litafanikiwa atakuja kunibaka.
Na kipindi hicho ina maana shangazi yako yeye alikuwa hajagundua chochote ambacho kinaendelea.
Ya, alikuwa hajagundua, ila nakumbuka alikuwa anapenda kuniambia tu, mbona mjomba wako anapenda kukusumbua hivyo, hata huko ndani unasoma anaingia ingia. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi, sijui yangu anatafuta nini. Basi ile Jumatano ile wiki kwamba ameniambia Jumamosi anaenda kumpandisha anti amrudishe nyumbani. Mimi Jumatano yake usiku nikapanga kutoroka, ila katika kutoroka nilimshirikisha anti, nikamwambia kuna kitu anti, mimi nataka niende nyumbani. Akaniambia nataka niende nyumbani na shule. Nikamwambia hapana, mimi nimeamua niahirishe shule. Kwa nini? Nikamwambia hapana, nimeamua tu kuacha. Akaniambia kwa nini sasa unatoroka mjomba wako asijue? Nikamwambia hamna, sitaki tu mjomba ajue kwa sababu amelipa hela zake kule, sihitaji. Anti akawa amejua kwamba ile siku naondoka, ila anko hakujua. Nikapanga nguo, ilikuwa saa 8 za usiku. Nikaondoka pale nyumbani, nikaenda mpaka Ubungo. Na kitu kibaya ilikuwa sijawahi kufika Ubungo, yani peke yangu. Sasa nikajiuliza, huwa labda ukisafiri anko anakupeleka Ubungo bana kukatia mpaka anakupandisha. Nashukuru yani niliondoka, nilikuwa jasiri siku hiyo mpaka nafika Ubungo, nikakata tiketi, nikapanda gari, nikaondoka. Tukafika Mwanza usiku, tulifika saa 7. Nikalala stendi, asubuhi yake nikaenda nyumbani. Ila asubuhi sasa tena asubuhi ile naelekea nyumbani, anko amempigia mama simu, amemwambia mwanao amenitongoza, halafu leo hajalala nyumbani, hayupo, ameenda kwa wanaume. Mama naye akanipigia simu akaniambia wewe uko wapi? Mimi nikamwambia nipo njiani nakuja. Akaniambia unakuja wapi? Nikamwambia niko Mwanza, nimeshafika nakuja nyumbani. Akazidi mama kuniambia kwani anko wako umemfanyia? Nikamwambia mimi nakuja nyumbani, tutakuja kuongea. Nimefika nyumbani pale, mama akaa sasa ameshangaa kwa nini. Nimefika nyumbani sasa, ile kufika nyumbani niliumwa sana kichwa. Kiasi kwamba ilifikia hatua kichwa kikianza kuuma mpaka machozi yananitoka. Nikafika pale mama nikamwambia kuhusu mjomba alivyofanya. Mama naye akaniambia mbona mjomba ameniambia wewe ndio umenitongoza? Mimi nikamwambia hapana mama, mimi sijafanya hivyo kuhusu mjomba. Mama akaanza kuniambia umeshindwa tu kusoma. Nikamwambia hapana, ninachokwambia mama ni kweli. Basi nikaendelea kukaa pale nyumbani, mama akaniambia haya twende sasa kanisani, mama ameokoka. Nikaa nimemwambia, yani ilikuwa kama siwezi kabisa kwenda kanisani. Alafu ilikuwa nikilala mimi usiku naamka saa 6 za mchana.
Nikiamka baridi, haijalishi saa 9 ila baridi kichwa. Mama akaniambia wewe unaumwa. Mimi nikamwambia ndio, huwa kichwa kinanisumbua. Akaniambia twende sasa kanisani. Nikamwambia hapana, siendi. Nimekaa pale nyumbani, na baadaye imechukua miezi kama miwili, sitaki tu kwenda kanisani. Nakaa tu hivyo hivyo nahangaika na kichwa. Ikafikia hatua sasa labda unatokea tu ghafla unaanza kulia kichwa, unalia hivyo hivyo, alafu naenda labda kwenye sehemu nakaa chafu. Mama akawa ananiambia hapana, wewe unaumwa, nikubalie twende kanisani. Kuna siku moja mama akawa amekuja mjini kwa dada. Alipokuja mama mjini kwa dada akaulizwa na shemeji yangu mimi, akaulizwa mama, kwa nini Levina amekuja nyumbani ameacha shule? Mama akamwambia kuna matatizo tu yametokea. Shemeji sasa akamkazia mama, akamwambia mama, naomba unishirikishe. Mama hakusita, akamwambia kwamba hivi mjomba wake amemtaka wafanye hivi na hivi. Yule shemeji akasema ni kweli mama, kwa sababu hicho kitu mimi nishai kusikia. Yaani mke wangu na kaka yake waliwahi kuongea kwamba basi anavyopendwa na mjomba sio bure. Yaani mjomba alishawahi ameshamtoa kafara yule mjomba afanyaje atajirike. Sasa mama akasema wewe mko uliwasikia wanaongea hivyo? Shemeji akasema mimi mama niliwasikia wanaongea hivyo. Na ni muda sana tangu ile hatua imefikia kutaka kusomeshwa na mjomba. Mama alivyorudi nyumbani, tukakaa pale tumemaliza kula, akaniambia mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia sawa, upo tayari? Nikamwambia niambie tu. Basi akaanza kuniambia mimi nimesikia hivi na mjomba wako eti alishakutoa kafara ili atajirika, hata kule kusomeshwa ilikuwa sio kusomeshwa, alikuwa na nia hiyo. Nikamwambia wewe nani amekwambia? Akasema ameniambia mkwe, na mkwe aliwasikia anaongea dada yako na kaka yako. Nikakumbuka sasa kweli mjomba alikuwa ananipenda sana. Nilifikia tu yani yale mapenzi mpaka mimi nilikuwa najihisi kwamba mbona mjomba amenipenda kuzidi hata watoto wenzangu, kwa sababu nakumbuka walikuja madada zangu wawili da. Walivyokuja yani mpaka wao wakashangaa jinsi mapenzi mjomba anavyoonyesha. Mimi nikuomba tu hela kwangu napewa. Alafu wale akina dada walihudumiwa na anko vizuri sana, yani sana, mpaka kiasi kwamba mimi nikasema nikamuuliza anko, kwani kuna nini? Mbona mapokezi ya hawa wageni mimi yanaisha? Akasemaje, hamna, mbona kawaida tu. Yule dada mkubwa akasemaje, mjomba, lakini mbona mjomba unampenda sana Levina? Dada anamwambia. Anko akasemaje, nampenda tu kwa sababu yani ni mzuri, kwanza ana hekima na hata hivyo anaonekana na akili katika ukoo wenu. Kina dada akapotezea hivyo. Sasa yale maneno mama alivyokuja kuniambia, nikakumbuka na jinsi anko alivyopenda akinipa hela, yani ananiambia maneno ya kwamba yani wewe ukikubali tu tugusane hata mara moja, yani hata kidogo, yani tutapata hela mpaka utashangaa. Utamaliza chuo afu na kuongezea na miezi tena 6 ya kujiendeleza, yani hata wakubwa zako utawainua. Kweli pale pale mama nikaa kama nimeshikwa, yani nabutua ile yani kurudisha ile picha jinsi tulivyokuwa tunaishi mimi na mjomba na yale maneno aliyokuwa akiniambia. Nikaambia mama, nikaambia labda ni kweli, kwa sababu mimi yale maneno mjomba aliyokuwa akiniambia yalikuwa yanahusiana na nini? Alikuwa anakazia sana kwenye utajiri. Kila akikupa hela tukifanya tunaongea tu anasema tutatajirika tukifanya hicho kitendo. Siku hiyo basi nikamwambia mama, sawa nipeleke sasa kanisani. Nikawa nimekubali. Kaja kanisani alivyonileta, nikaa sasa kanisani nimeshindwa tena kuingia. Tukakomea.
Alikupeleka kanisa gani?
Alinipeleka kanisa la DIM lipo Nyakato. Nikashindwa kuingia. Nikakaa nje, mama akaambia anamtaka mchungaji. Tukakaa nje pale pale, alipokuja mchungaji, yule mchungaji kasalimiana naye vizuri, akatuita za kwenda kukaa naye. Yaani nilikuwa na miguu inatetemeka, alafu jasho kwenye mikono. Nakuwa kama yani uoga fulani wa kuingia kwenye mlango. Ule mchungaji akaniambia ingia binti. Nikaingia tu. Ile hali ya kichwa ikitulia, ufahamu unarudi tu vizuri, nakuwa tu vizuri, yani hamna chochote.
Akaniambia, mama, mwambie sasa mchungaji jinsi ulivyokuwa unajisikia na mpaka hatua ya mjomba wako mlivyokuwa mmefikia. Nikamwambia, nikakaa na mchungaji pale nikamwelezea haya yote. Baada ya kumweleza nikamwambia huyu binti anatakiwa kufanyiwa maombi. Tukakaa pale kanisani nikafanyiwa maombi. Ilikuwa wiki, ikaisha wiki, bado naendelea mwendelezo wa kuombewa, nimeombewa pale. Sasa nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kwenye yani kama naombea vile, nimekuja kurudisha ufahamu. Nililia sana na kumtaka mama. Nikauliza mbona mmenitoa mbali sana? Kuna washirika walikuwepo mashemasi pale, wakaniuliza wapi? Nikawa tu nawauliza mimi sijui, ila mmenitoa mbali sana, namtaka mama. Nililia sana na kumuita mama. Ghafla alikuja mama mchungaji wa kanisa lile. Yani nilivyomuona nilimlaki kwa nguvu sana huku machozi yakinitoka. Basi siku hiyo ikapita, nikawa naendelea na maombi na kuja kanisani nafundishwa hivyo hivyo. Bado ile hali ilikuwa inaendelea, ile ilikuwa imeshapungua kwa sababu tumboni kulikuwa kama na kitu kinatembea. Yaani kama mibi na kuchoma choma likitoka ile hali kama lijitu linatembea. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5 huu mwaka. Ilikuwa siku ya mkesha, nimeletwa na mama. Nikaitwa na mchungaji, binti yule aliyeletwa na mamake tunataka tumfanyie maombi leo afunguliwe kabisa. Nikapita mbele, maombi yakaanza. Nimeombewa pale, nimeombewa, lakini ghafla imekuja mimi kujishtukia niko uchi. Kujiangalia, sasa nikashangaa, nimefunikwa nguo za kanisani. Nikavaa pale, lakini nilipomaliza nilimuuliza mama, mama, kwa nini nimejikuta kwenye hali kama hiyo? Mama akaniambia ulifikia tu ulianza kuvua nguo, baada ya kuvua nguo pale ndo ukafunikwa nguo za kanisani, lakini tulikuwa tunaomba wewe ufunguliwe na hata aliyekufanyia yote amrudie yeye mwenyewe. Nililia sana. Baada ya hapo tukarudi nyumbani, ilikuwa asubuhi sasa. Ile uchovu wa maombezi na kule kujirusha, nikawa nimelala. Ghafla nasikia ile saa 2 simu, mama anaongea na simu pale nyumbani, yani kila mtu yuko busy na simu. Nikauliza kwani kuna nini? Wakaanza kusema mjomba wako anapiga simu anaomba msamaha. Anaomba msamaha. Mama akasemaje? Yani ananiambia nimsamehe kwa yale yote aliyofanya kwa mwanangu, kwa wewe sasa. Nikamuuliza kwa hiyo na wewe mama umesemaje? Mama akasema mimi nimeikata simu. Kabla bado tunaendelea kuongea, ikapiga tena simu ya mjomba. Mama nikamwambia ipokee, akapokea. Wakaanza kubishana, mama akamwambia mimi sitaki, sitaki, kwa nini mwanangu ufanyie hivyo? Akamwambia yani mimi nilipitiwa tu, nisamee tu, sitarudia, ni tamaa tu za dunia, nilikuwa nataka hela, nisamee. Mama mimi nikamwambia pale pale msamee. Kumbe pale pale tena mjomba amepiga, mama akamwambiaje, mama naomba namba za mchungaji huyu anayemwombea Levina. Mama akamwambia haya, tutakugeia. Baada ya hapo ile siku ikapita. Lakini nakumbuka huku nyuma kabla tunaendelea na maombi, kuna siku moja mjomba alipiga simu kwa mama akamwambiaje, mwanao mimi ananisingizia eti nimemtongoza. Mimi kabisa wewe ndio si tupo wawili tu, alafu mimi naweza nikafanya mambo kama hayo, nimetoa hela zangu asome, halafu tena anaenda ananizushia neno kama hilo. Kama mnaendelea na maombi yenu, ombeeni sana, lakini mwisho wa siku tutaona tu nani atakayeshinda. Yaani pale nyumbani ilikuwa sasa kama mjomba ameamsha ugomvi mama na mimi. Mama akaanza kuniambia, hata wakubwa zangu, madada zangu, makina kaka, kananiambia sio kweli, labda huyu kweli ameshindwa tu kusoma, anamsingizia nani? Anko. Mimi nikaambia ni kweli, hivi miaka yote nimekaa da kwa mjomba, kwa nini hajawahi kutokea mimi anko nimsingizie kitu kama hicho? Basi ikaa ndo hivyo, siku ile anapiga simu anaomba msamaha, mama ndo akasemaje hivi kumbe hiki kitu kilikuwa cha ukweli. Mama nikamwambia sasa nyie mlikuwa mnaona kama mimi nadanganya na labda anamzushia tu anko hajafanya. Mama alimtumia kwanza namba anko za nani, za mchungaji wa kanisa lile. Alivyomtumia akaongea naye mchungaji, anamwambia naomba unisamee, sitarudia tena kumtesa huyo binti. Naombeni mnisamee sana, msifanye tena hivyo.
Siku ile tumeenda kanisani, baba akaenda kutuambia kwamba mnahitaji yani msamee ndugu yenu, mwachilie, hata wewe unaende tulie kuombea. Kama umefunguliwa kweli umsamee mjomba. Nakumbuka ile siku ilikuwa mwisho wa kuumwa kwangu kichwa wala tumbo, nikawa nimefunguliwa kabisa kabisa, mpaka leo mimi ni mzima.
Pengine sasa unachukua nafasi hii kuambia nini wasikilizaji kuhusiana na ushuhuda huu?
Na nachukua nafasi hii kuambia kwanza, kuwasihi mabinti wenzangu, hali kama hii inatokea sana kwa mabinti, ndugu kutaka kimapenzi, kisa anataka kukuinua kimaisha. Lakini ninachoambia wadada, yani tuweni wajasiri. Mimi nilikuwa sijaokoka, sijafanya, lakini kilichokuwa kikiniuma kibaya nikifikiria huyu ni ndugu yangu, na kama maisha sasa nataka kuyainua kupitia yeye anisomeshe, kwani mpaka nifanye naye mapenzi? Tuwe wajasiri na tuamini kwamba yani riziki kama Mungu amelipanga tu, tusifanye vitendo kama hivyo. Na ushuhuda huu hata kwa wazazi pia, jinsi watoto wanavyowalea. Mimi nakumbuka labda angesingekuwa mama yangu kunisii kukaa ananitia moyo katika maisha na kunilea malezi mazuri, labda ningefanya hata na mjomba kwa jinsi ya tamaa za maisha, kwamba kweli mjomba ananisomesha nipate hela. Na wasihi sana binti, tuwe majasiri, tuondokane na haraka ya maisha na hata katika tamaa.
Na kwa sasa wewe una sali wapi na unaendeleaje huko?
Kwa sasa nasali kanisa la DIM ambayo liko sehemu ndipo Nyakato kwa mchungaji Festo Benjamin. Nawashukuru sana kanisa hilo, hata mashemasi waliotumika kuniombea mimi, na Mungu amemtumia, amenifungua kwa kweli, amenitoa mbali. Nilikuwa nahangaika sana, nilikuwa nateseka sana, lakini namshukuru Mungu sana. Na wakaribisheni wote mliosikiliza ushuhuda huu. Karibuni kwenye kanisa DIM chini ya mchungaji Festo.
Naam, mambo mazuri kabisa, ushuhuda mzuri, ushuhuda wa kwake binti anajulikana kama Levina unakuwa umefika tamati katika siku ya leo. Umemsikia kwa kina kile ambacho ameweza kukieleza katika historia yake ya mapito na mkasa huo wa mjomba. Bila shaka utakuwa umekubariki sana. Hadi hapo tunakuwa tumefika mwisho wa ushuhuda huu katika siku ya leo, lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye una ushuhuda, unatamani tuweze kusikia ushuhuda wako. Kumbuka kama uko mbali unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu ifuatayo ili uweze kuwasiliana na mimi nikupatie utaratibu wa kipindi hiki cha ushuhuda. Namba yangu ya simu ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Nikutakie siku njema. Asante.